Pia mimi wacha nikwambie. Nikiwa hapa
Ah.
nilikuwa na mimba.
Yeah. Okay.
Ukiwa wapi?
Tukiwa tu show.
Ah, last time when we were here.
Yeah. Naweza sema nini?
Sikuwa nalia na wewe. Kwani alikuwa analia peke yake?
Ah. Kwani wewe unasikia vibaya?
Eh, nasikia uchungu, nasikia
Kwa sababu ya nini?
hiyo miaka yote nimevumilia. Mi hata sikuwa naambia wazazi kile ilikuwa inafanyika kwa maisha yangu.
Okay.
Alafu tukuje hapa sahii aseme alikuwa na ball hiyo hiyo wakati tulikuwa tunajaribu kutatua vitu.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Now, Angels, of course, we all know by now this is the follow-up channel, and I want you guys to make sure we subscribe, okay? Niliona mnasema huku lazima kila siku kila siku kila siku. For us to do that, let's make sure that we subscribe to this channel so that we can even rally our guests ambao washakuwa kwa the reunion show wafike hapa tena, okay? Now, I know today's story is going to touch so many of us, and it's because tumekuwa with this lady with us here in the reunion show. Alikuwa amekuja before na ni kwa sababu alikuwa na shida kubwa sana kwa ndoa yake. And of course, naongea kuhusu Madam Elizabeth. Liz, how are you?
I'm fine.
You're fine?
Yeah.
Oh my God, you look so lovely.
Thank you.
You look so beautiful.
Thank you.
Wow.
Yeah.
Kumbe si blue tu ndo inakaanga vizuri, hadi grey, white, you know?
No. Yeah.
You look beautiful. Karibu sana.
Thank you. Thank you.
Yes, and of course Angels, mulisema Commander pia lazima ana introduce you hapa. Ako hapo, ako ngangari, mambo ikikuwa inaenda left, ako tayari, okay? Now, Liz, tulikuwa hapa na wewe before because you wanted to come to the reunion show.
Yes. Yeah.
Na it was because of your husband, kwa sababu kuna mwanamke ambaye alikuwa ametolewa Mombasani akaletwa na akaekwa kwako, and you were not having that.
Yeah. Yeah.
It was not sitting well with you.
Yeah. Yeah.
So you came here and we talked. Na Angels, nakumbuka you guys were very sympathetic kwa sababu ya kitu ambayo Liz alikuwa amepitia, kwa sababu Liz, wewe according to you mumekaa na mume wako for over 12 years, hamuna mtoto. So you felt like he was, I don't want to say you felt like he was doing you a favor by being with you, but according to how you were talking, ilikuwa ina sound ni kama sasa wewe unajidhalilisha, yeye ndo afanye kenye anataka kufanya, kwa sababu huwezi mpatia watoto, una feel ni kama anakufanyia favor akikaa na wewe, si ndio?
Yeah. Yeah.
But Angels walikuwa encourage na wakakwambia, Liz mama, you know, if this was your first man and you've never been with someone else, maybe you are not even the problem, it is him, si ndio?
Yeah.
Yes, na najua ilikuwa kesi kubwa, and I wanted to know because when you came, wewe, Madam Amina from Mombasa, mtoto wake Alvin na mzee wako mlikuwa mnakaa kwa nyumba moja, si ndio?
True. Yeah.
Lakini venye tulitoka kwa show hiyo wakati, kila mtu akaenda njia zake, wewe ulienda aje? Did you go back to that house with your husband and your co-wife na mtoto wao ama?
Si kurudi kwa hiyo nyumba.
Okay.
Nilienda kwa best yangu. 'Cause niliona sitaweza kumezea hiyo yote. So ikabidi niende kwa best yangu tukakaa naye. Yeah.
So you went to your friend's house.
Yeah, huko sijarudi kwake. Yeah.
Haujarudi kwa nyumba yako na mzee wako?
Sijarudi.
So haujui nini ilitendeka?
Sijui.
You don't know kama alifukuza ule mwanamke?
Sijui juu nilimblock.
You blocked Mr. Ken?
Yeah, because me alinifika mwisho, that is.
Okay.
Nikaamua tu kumblock, at least nitafute peace of mind. Yeah.
And how has it been for you?
At least 'cause unaona so uko na best atafanya atakupea hope. Na pia hapa kwa comment section nilionanga wamenipea ma hopes enyewe, nikaona hata mimi nafanya ufala. So mi nikaona tu niende tu kwanza nitafute mind yangu, nijipende kwanza. It's like mi sikuwa nimejipenda. 'Cause kuvumilia mtu hivyo vyote, it's like ujipendi, unampenda. Mi nimejipeana, nikaona sitajipeana tena.
Okay.
Yeah.
So uliona ni kama ulikuwa umejineglect wewe.
Yeah.
Unapenda mtu, yeye afanye kenye anataka kufanya na hakurespect, haheshimu mapenzi yenyu, haheshimu ndoa yenyu, anafanya kenye anataka.
Na hanipendi. Hanipendi. Yeah. Yeah.
So umeamua kujipenda.
Yeah.
So saizi wewe ni wewe tu.
Yani mimi tu.
You don't miss him?
Ah, no, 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 no. Ah.
Au huwezi taka mazungumzo ingine?
Ah. Ah, alinibo kabisa, alinifika mwisho yani. Nimenywea hiyo kikombe sana hadi Nimefika pahali hapana.
Okay.
Sitajiekelea mzigo yenye si yangu. Yeah.
So ulienda ukajifikiria, beshte yako akakupatia good environment na ukasema that's it.
Yeah, at least nikitafuta kazi kidogo kidogo, mi nianze tu maisha tena yangu fresh.
Alright, so unatafuta hadi kazi.
Yeah.
Okay. Ujisimamie we mwenyewe.
Yeah, hata yenye alikuwa ameniwekea niliachana nayo juu bado atakuja kukufuruga. Yeah.
So umeachana, umenawa mikono yani ile kabisa, hutaki story zake, hutaki anything connections with him.
Sitaki.
Okay. Wow. Because now today we have a dilemma hapa. Kwa sababu sasa of course personally I would want and I usually keep in touch with kila mtu ambaye tumekuwa hapa na yeye. Kwa sababu at the end of the day you have to understand this is the reunion show, na pia hapa unajua sometimes yes tunaweza sema watu wana make mistakes ama watu wanajirudia na wanataka kukuja kumend things. So of course mzee wako ama your ex partner, yeye na yeye pia amekuwa akitaka kurudi hapa. Okay? Na akasema siku ambayo tutakupata wewe ukuje hapa.
Mimi?
Siku ambayo nitaongea na wewe tukubaliane ukuje hapa kwa the reunion show tena, nimwambie ndio yeye na yeye pia akuje, because according to him anataka kukuwa na mazungumzo na wewe.
Na nani? Mimi shughuli zake nilimaliza na siwezi taka kurudiana na yeye. Shughuli yake hapana, hapana, amenitesa ya kutosha.
Okay.
Haya, shughuli yake hapana.
Hauwezi taka hata kusikia maybe kitu yenye anasema?
Hapana, hapana. Huyo mtu mi hata nikikaa na yeye sikuwa on my side, on my mind juu vitu amenipitishia, hapana, hapana, haiwezi.
Okay. Now because also kwa sababu sasa unajua sasa hapa mi ndo Angels pia wanajua mi ndo kama mediator na hawezi taka sasa, unajua yes wewe una feel venye una feel na yeye labda amefanya venye amefanya, so mi tu ningependa hata kama hautaongea na yeye na kama hamtaelewana tumpatie chance, okay? Director, nataka uniletee the guy Mr. Ken afike tu hapa, okay? Akuje usikie tu, hata si lazima uengage na yeye kwa sababu yeye alisema there's something important anataka kushare, na unajua mumekuwa na yeye for 12 years, si ni kweli? So at least tu umsikilize so that kama utakubaliana na yeye mtaendelea na maisha yenu, kama hamtakubaliana hii mazungumzo ya leo, then kila mtu ataenda kivyake, si ndio? But at least at the end of the day utakuwa umejua you gave it your all and you tried, si ndio? Yes.
Yeah.
Yes. Mr. Ken, Mr. Ken ako area. Okay.
Hello.
How are you?
I'm fine, thank you.
Uko poa?
Yes.
Yes. Let's mic him, Commander. Karibu sana.
Asante.
Yes. Acha tukumic and then we can continue with our conversations. Sijui kama kwani mlikuwa mmepatana juu sioni kama hata mnataka kushake hands. Kuna ile handshake. Handshake kwani ni mbaya?
Sio mbaya.
Si basi tufanye handshake.
Najua hata sijisikii kumuona. Niko poa, niko salama, niko salama.
Hutaki kuniona tena?
Thank you. Karibu sana Mr. Ken.
Asante.
Yes, I know last time tulikuwa hapa pamoja. And of course sasa tumuite bado mke wako Elizabeth?
Bado nampenda.
We bado unampenda? Haujaacha kumpenda?
Hapana.
Hata wakati ulikuwa unampitishia majaribio bado mapenzi ilikuwa?
Si nilikaa na yeye for 12 years.
Okay. All right.
Bado mapenzi iko.
Okay. You wanted to come here today, si ni kweli? And before we get to that, kwa sababu yeye ametuambia wakati tulitoka hapa kwa show pamoja, yeye alienda akajitoa kwa hiyo nyumba yenyu akakaa na rafiki yake. Wewe kwa sababu ulikuwa na wake wawili the last time we were here, saizi uko na wake wangapi? Nini ilitendeka after tumetoka show?
Mi hata sina mtu, nilijikalisha tu. Huyo mwingine alienda, alafu singeweza kupata.
What do you mean huyo mwingine alienda?
Alienda kwao, si mama yake alimuita huko kwao.
Mama yake ndiye alimuita, si wewe ulimfurusha?
Hapana. Yeye alienda kivyake.
Bado mko pamoja?
Stori zake nilikata. Sali alienda Mombasa, nilikata stori zake.
Kwa nini ulikata stori zake?
Niliona vile tulirudi nyumbani, vitu zake hazikuwa sikuwa namuona vizuri. Na hiyo mambo ya kuongea na mama yake sikuwa napenda sana.
Okay.
So hata vile alienda hakuniambia. Alisema tu ameenda sijui nje. Sijui ameenda kutembelea rafiki, akaenda akiendaga.
Mtoto alihisi nafuu? Okay.
Mtoto ako vizuri.
Okay.
Hata mimi ndo niko na mtoto, ako nyumbani kwa mama yangu.
Mtoto ako nyumbani kwa mama yako?
Si yeye alienda tu, alivuruga nyumbani akaenda tu.
Alikuachia mtoto akaenda? Na issue ya mtoto, wewe na kukua baba ya mtoto?
Nimechukua tu hiyo jukumu tu. Kwa sababu sasa mi sipendagi kutupa watoto. So, na nilikuwa nataka mtoto.
Oh, okay. Okay. So you don't care kama ni wako ama si wako?
Okay, I care, lakini sasa mama yake hamtaki.
Mama yake hamtaki?
Si amemwacha? Si alienda akiendaga tu.
Okay.
So hiyo time alikuwa anasema anaenda kutembelea mtu, mi aliniacha na mtoi.
Okay.
So na nilikuwa naenda job, so ikabidi nimpeleke nyumbani.
Kwa wazazi wamemembrace vizuri, wanampenda.
Vizuri sana. Sana.
Okay.
Sana.
Now, I'm sure hata wewe umekuwa shocked, right?
Nimeshtuka sana hadi.
Because I didn't expect ati wewe ndio ulibaki na mtoto. Lakini wewe mwenyewe ulisema tukipata Liz tena akuje hapa tukuite na uta show up. And true to your word ume show up. So what is it that you wanted to talk to Liz about? Kwa sababu yeye wewe umetuambia umemblock, you don't want any communications.
Yeah.
Lakini wewe unasema bado unampenda and unataka kumuongelesha.
Kabisa. Kabisa.
Sawa basi, nataka muongeleshane, umwambie.
Mimi nimeshukuru kuniita hapa. Liz, nimejaribu kukupigia simu, simu zako haziingii. So nikapiga hapa kwa show, at least wajaribu kukutafuta. Na nimeona uko salama. This is the first time nakuona tangu hiyo time tuachane. So unakaa poa actually. Mi bado nakupenda. Hata si lazima turudi kwa hiyo nyumba tulikuwa. Maybe ilikuwa na maswara zake nini nini. Tunaweza enda kutafuta kwingine. Hata si lazima tukae Nairobi. Tunaweza enda mahali unataka. Ni wewe tu uamue. Na this round naona tuko na mtoto. So mi tuko na mtoto sasa, so sijui kama utaitikia kurudi nyumbani.
This round tuko na mtoto. This round tuko na mtoto. Mko na mtoto. Tuko na mtoto.
Wewe umepata mtoto?
Si wewe ndio umesema this round tuko na mtoto.
Sasa niliachiwa mtoto.
Huyo si ni wenyu. Huyo si ni wenyu, mimi si wangu.
Sasa ni wangu basi.
Actually, mimi wacha nikwambie. Nikiwa hapa nilikuwa na mimba.
Yeah, okay.
Ukiwa wapi?
Tukiwa tu show.
Last time when we were here, you were pregnant.
Yeah. Nilikuwanga nimepatana na mtu akanipenda the way I am. And nikamuexplainia. Na after kumuexplainia tukadate, tukadate. Nikajipata niko na mimba. So hata tukiwa hapa nilikuwa najua mimi sina shida tena.
When we were in the show, you knew where hauna shida.
Yeah.
Because you were already pregnant and you knew it.
Yeah. Yeah.
So why didn't you tell us kwa show na Angels? I'm sure they would have had even something to say. You didn't disclose that to us.
No, singesema.
Kwa sababu gani?
Singesema kwanza, lakini nilikuwa najua yeye ako na shida.
Na vile ulikuwa unajifanya innocent.
Yeah. Niko na mimba.
Hata wewe ni wa kutupa tu.
Iko sawa juu nilijua sasa mimi sina shida. Mimi sina shida. Na mimi siwezi rudiana na yeye.
Huwezi rudiana na yeye kwa sababu uko na mimba ya mtu mwingine.
Mimi nafikiria tu nijipange, nikae tu maisha yangu.
Okay.
Yeah. Nilee mtoto wangu.
So when you came, ngoja kwanza, when you came to the show, were you cheating on your husband?
So I had to try my best nione nani ako na shida, nifiche hiyo aibu ile. Si unajua kila mtu anakuchekelea, huyu wazangi, huyu wazangi, hadi watu wanajua, unaona? So lazima nijaribu nifiche shida yangu pia. Lazima ujaribu hapa kule uone nani ako na shida.
So yeye wakati alikuwa anajaribu huko na wewe pia ulikuwa unajaribu huku.
Nilienda nijaribu, nimevumilia sana hiyo miaka yote, nikasema mimi sitavumilia.
Okay.
Hata ni this year tu.
This year tu ndo ulianza kujaribu.
Yeah.
Juu uliona hautavumilia, madharau yake imekuwa mingi.
Yeah.
Okay.
So mi nikasema mi yenyewe hapana. Kujaribu kapata.
Ukashika mimba.
Yeah.
So you are pregnant right now?
Yeah.
Na si yake?
Si yake. Si yake.
Na like you were not, hauku struggle ku get pregnant.
Ah, siku struggle hadi.
So unajua wewe you don't have a problem.
No. Mi sina shida. Sina shida.
Yeah?
Juu unajua kama angekuwa sawa,
Uh-huh.
si kuna vile tungefanya, si kuna vile sperm hufanyiwa. So yeah, juu nilikuwa nimetafuta pia ma advice.
Okay.
Kuna vile zinafanyanga maybe kama haziko strong, kuna vile anafanyanga inakuwa strong, unaona?
Okay.
But yeye hangeambilika kitu. Hata umwambie aje, umwambie aje hai.
Hangeambilika mwende hospitali mufanyiwe any test.
Yeah. Yeah.
Hey.
That is I'm happy now.
You are happy now.
Yeah. Nimelia sana, nimelia hiyo miaka yote guy. Sijui naweza sema nini.
Kwani sikuwa nalia na wewe? Kwani alikuwa analia peke yake?
Ah. Kwani wewe unasikia vibaya?
Eh, nasikia uchungu, nasikia
Kwa sababu ya nini?
hiyo miaka yote nimevumilia. Mi hata sikuwa naambia wazazi kile ilikuwa inafanyika kwa maisha yangu.
Okay.
Alafu tukuje hapa sahii aseme alikuwa na ball hiyo wakati tulikuwa tunajaribu kutatua vitu. Hiyo naye
Najua ulipeleka mtoto, ulimwambia mtoto ni wa nani? Because hawajui hiyo side chick wako.
Uli
Umempelekea mtoto umwambie ni wa nani?
si ni wangu tu. Mi watu wangu, mi
Wa nani? Mama yake. Mzazi mzuri lazima akuulize aje, mama ya mtoto ako wapi?
mama mtoto wako wapi?
niliwaambia nimeipata nje. Sababu sasa wewe ungeweza kupata, hata niliwaambia haungeweza kupata, hata walikuwa wamestuka jambo hauwezi pata mtoto.
Eh.
So niliwakalisha chini nikawaambia mi nimevumilia na wewe. Nikaenda Mombasa kazi nikapata msichana huko, tukakaa na yeye akapata mimba. So wakaitikia tu kwa sababu sasa nitakaa bila familia, nitakaa bila mtoto.
Na sahii juu nitapata mwenye hakuwa anapata, maybe nipatane na mtu wa kwenyu, atajibu aje? Utajibu aje hiyo kesi?
Mi sijui, mi nimekuja hapa kukubembeleza. Mi sitaki story mingi.
Mi hata hiyo kupembe,
Story mingi sijui ya nini.
mi sioni tukiendanisha pamoja. Mi acha tu nijikalishe, nimelia ya kutosha.
Ah.
Nimenywea hiyo kikombe kabisa.
Sasa uko na
Hey.
Acha tu.
mtu mwingine kwa maisha yako? You have another man?
Sina. Sina, lakini niko na mimba.
Huna mtu lakini uko na mimba.
Yeah.
So baba ya huyu mtoto hayuko anywhere in your life in the picture.
Mi nilikuwa nataka tu mtoto.
Ah.
Basi.
Yeye bwana ya mtoto, baba ya mtoto anajua uko na mimba yake?
Just nilimwambia.
So anajua kuna mtoto anatarajiwa.
Yeah.
Na hakutaki bado.
Si ati hanitaki. Mimi nilikuwa nataka mtoto. Si ati hanitaki.
Ni wewe ndio unataka mtoto na utamlea venye wewe unataka.
Yeah. Yeah, nitang'ang'ana.
Okay?
Ndio kwa maana tu kupata mtoto na yeye. Eh, si alikuwa niache, si unaona hiyo dalili yake ya kupata na kwenda.
Okay. Lakini si wewe ulikuwa ushamwacha kwa sababu ulishapata mtu mwingine.
Hapana, sikumwacha, nilileta huyo kwangu akamkataa.
Apparently kulikuwa na Yes.
After kumwambia tunaweza kaa pamoja, we sitaki kumtupa kwa sababu hawezi pata mimba na huyu mwingine ako nayo, tukae pamoja. Yeye akakataa, yeye akaenda zake.
Zake.
Huyo mwingine alikuwa tu story ya pesa tu, ni hiyo tu.
Okay.
Sasa mimi nimebaki na mtoto.
Sasa wewe ukikuja hapa, nimesikia vizuri sana. Umesema plani yako ilikuwa yeye arudi kwa sababu sasa mko na mtoto. So wewe unataka yeye alee mtoto mwenye si wake. Ushampangia maisha. Na yeye sasa kumbe pia amejipanga. Sasa hapa mnaona kama kuko na kitu tunaenda kusuluhisha kweli?
Mi sioni solution yoyote. Mtu tu akae maisha yake.
Wewe unataka kukaa maisha yako.
Yeah.
You don't want this relationship.
No, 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 no. Mi chenye nimekapitia.
12 years to you, that's it.
Yeah.
It's the end.
Sitaki. Sitaki.
Lakini jambo naweza taka kusema, nataka kuomba msamaha. All of the years you have been there. But unajua pia mimi nilikuwa na natarajia kile nilikuwa natarajia, lakini kwenda nje pole.
Hiyo najua hiyo ni makosa.
Okay.
So mimi kwangu, mi sijui kwake, lakini kwangu ndio nikuwe na maisha, yaani maisha inaleta uzima kwangu, acha tu niseme nilikuwa pole.
Okay. Na wewe unahisi vibaya yeye alitoka nje ya ndoa yenyu bila we kujua?
Obvious mtu anasikiaga mbaya akichitiwa, but pia mi nilikuwa na makosa, so inaosha tu dhambi yake inaosha dhambi yangu tu.
Kwa sababu sasa yeye anasema ako na mimba, wewe utaweza mchukua akiwa na hiyo mimba mlee?
Hiyo ni ngumu. Kwa sababu angeniambia wakati tulikuwa na yeye ana mimba, ningekaa chini ni evaluate, nifikirie vile kutaenda, lakini sasa unaona ananiambia saa hii, nampeleka wapi na hiyo mimba yake, na mimi hata hapana, hiyo haiwezi.
So wewe unaona hapa nani ndiye ako na shida, ama we hakuna mtu ako na shida kwa hii ndoa yenyu? Hakuna mtu alikuwa na shida? Juu wewe si unasema uko na mtoto na ule mama, hata kama tuliona huo mtoto inaweza kuwa si wako. Yeye anasema ametoka nje ya ndoa na ndio huyo ameshika mimba. Sasa nyinyi mnaona hapa shida ni nani? Juu wewe unasema you feel now alive.
Yeah.
You are not the problem.
No. I'm not the problem.
Na wewe unasema uliambia wazazi wako Elizabeth ndiye alikuwa shida. Sasa shida ndio alikuwa ni nani hapa?
Hii ndoa yote ilikuwa na kasoro tu. Hatukuwa tupatane, but tukapatana na tukakaa hizo miaka zote, na ile ilifanyika imefanyika. So from now hii tukitoka hapa tusikue adui. Mi hakuna ile kitu mbaya unaweza sema ati nilikufanyia ublock masimu zangu zote. Mi hata kukupigia kuuliza umekula leo, shida iko wapi?
Juu sitaki communication.
Mi hakuna mtu analala na wewe, mtu anataka tu kujua kama uko sawa.
Sitaki kujuliwa tu hali. Mi niko tu sawa hivyo venye niko.
So for 12 years iende tu hivyo.
Iache tu iende.
Sasa unaona yeye ndo alikuwa shida.
Yeye ndiye alikuwa shida.
Unasahau aje 12 years?
Acha iende tu. Acha tu iende.
Yeye ndo alikuwa shida.
Sasa wewe ulikuwa unataka communication ikuwe ndio nini? Si you are no longer bibi na bwana? Sasa mtakuwa mnaambiana nini kwa simu?
Hata hi bye, kwani hiyo ni mbaya?
So wewe ukikuja hapa ulikuwa unataka mrudiane ama mkuwe marafiki?
Nilikuwa nadhani tarudi na yeye.
Akuwe mke wako.
At least hata kama ni marafiki tuanze hapo.
Okay.
Iende ikiendelea. But sasa unaona ameniambia sijui ako na mimba.
Yeah.
Mimi hata sijui ni ya miezi ngapi. Mimi ulipata mimba aje? Ukiwa wapi?
Mimi najua niko sawa, niko na mimba. Hiyo ingine God ata come through.
Okay. Na uko sure umdanganyi ndo asikutafute tafute?
Hapana.
Okay. So that's where you are standing, that's your ground. Yeah. All right. Sasa mzee wewe, what are you going to do? Utarudia ule wa Mombasa ama utakaa uendelee kulea mtoto?
Nitakaa tu, nitajikalisha na huyu mtoto. Nimsomeshe, hata kama si wangu nimsomeshe. Si Mungu atanibariki.
Lakini
Hata kama si wa, ngoja kwanza, hata kama si wako. So wewe unajua mtoto si wako. Unajua mtoto si wako lakini umekwamilia hivi hadi umepeleka nyumbani. Unajua Angels walikuwa wanakuambia, Wakikwambianga mnafaa muende mpimwe. You cannot have stayed for 12 years with someone. Mnajaribungu tu hivi kuko na shida kubwa lakini hamuendi hospitali. Wakati mlitoka hapa I thought you guys would have gone to the hospital. Hamkuenda?
Tukwenda.
Wewe ulienda fanya shughuli zako, wewe ukaenda fanya shughuli zako.
Walianza vurugu kwa barabara, mimi nikawachana nao. Yeah. Nikaona hapa unaona wako wawili, niko peke yangu.
Yeah.
Maybe wanaweza nifanyia anything.
Okay.
So
ukawatoka ukaenda zako.
Yeah.
Yeye ndiye anakutafuta saa hii.
Yeah.
Haya mzee, nataka useme mambo yako ya mwisho kwa sababu according to your ex-wife Elizabeth hapa ni kama hamtaionana tena. So wewe kitu yote ya mwisho yenye unaweza taka kumwambia, mwambililie hapa, itakuwa ni kumbukumbu. You can always revisit and watch and see what happened. Kwa sababu hapa ni kama mambo imeenda kabisa.
Ya kwanza, hiyo mali ulikimbia nayo weka nayo, mimi hata siitaki, uliniibia. Ya pili, mimi niko sawa. Kupata ni rahisi. Mi bado nakaa tu, mi si mzee sana, sijazeeka sana. So kupata mtu ni si kazi ngumu.
Na hiyo ya tatu, wewe tu tembea na Yesu. Ile tu nakuombea mema. Kwa sababu kama unaweza niacha hivyo after 12 years na usahau kila kitu. Mimi hata sikuwa namtaka ile ati tulale kwa kitanda moja. Kwa tu nataka tu urafiki tu, kwa sababu anajua vitu wengi wajui na mimi najua masiri zake, unaona?
Yeah.
Wengi wajui. So hiyo ati kutupa kila kitu na hata hana haujaoleka, yani story yako ni ndefu. But I pray for you. Mi bado nakupenda. Mi siwezi tupa 12 years. Tukipatana huko nje, mi bado nitakusalimia. Hata ukose, mi bado nitakusalimia. Si unaona nimekupea mali za hiyo ulichukua, weka tu nayo. Ikusaidie, isaidie huyo mtoto. Hata huyo mtoto akikuja kwa hii dunia, si utaniita siku moja hata nimtembelee useme huyu ni uncle. Aseme huyu ni uncle. Isikuwe ati tunaweza chinjana tukipatana.
Okay.
Tukuwe marafiki. Hiyo tu ndio niko nayo.
All right. Do you have anything to say to him?
Mimi namwambia all the best. Aendelee tu poa.
Okay.
Sina mengi, sina ya kuongezea.
So hamuna ubaya with each other? Mumeachana roho safi?
Yeah.
Lakini nimestuka, alikuwa na ball, ulikuwa na ball.
Mumeachana roho safi.
Nimestuka, amenistua.
Okay, hiyo ndio imekushtua?
Amenistua.
Na hakukuambia?
Sasa alikuwa analialia hapa, sijui anafinywa, sijui yeye ndio victim, sijui nini. Kumbe pia shetani pia.
Angels, I want you guys to advise these people kwa sababu yes, unajua pia mapenzi iko na machungu yake and we can clearly see, especially from your end, Mr. Ken, uko na machungu mingi.
Najua hata sikuwa navuta, sasa navuta sigara. Huyu naye, ai, mi.
Imetake a toll on your mental health. Okay. You take your time and uzuri mumeachana kwa uzuri, si ni kweli? Yeah. Yes, if there will be any need for them to come back here. Kama watataka kureconcile, we are still going to be here. Kama kila mtu atataka tu aende njia zake, this is still their family. You can still come here, Mr. Ken, hata ukiwa na mambo yako ingine ama ukiwa na news yoyote ya kushare, si ndio? And of course pia for you, Elizabeth, you can still come here because Angels wanakupenda and they want the best for you. Now Angels, as always, they are going to look at the comments, so you can still advise them there. Waambieni kenye mnafikiria, kwa sababu hii maisha pia lazima tusaidiane na mawaidha hapa kule, si ndio? That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.